Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka nikuulize swali, unataka nini? What do you want? Lakini kabla sijafafanua exactly namaanisha nini, hakikisha unabofya subscribe chini ya hii video pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Siku moja Bill Gates pamoja na Warren Buffett pamoja na founder wa Amazon Jeff Bezos walivyoulizwa jambo moja kubwa linalowafanya watu wapate mafanikio ni nini, na wote wamekuwa na jibu ambalo linafanana na majibu yao. Nakumbuka nilikuwa naangalia hiyo interview ya Bill Gates na Warren Buffett, wakajibu kwa pamoja, focus, focus. Now focus is kujua exactly unataka nini na kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata jambo ambalo unalitaka. Na mimi wafanyabiashara wengi wananipigia simu, Dr. Said, mimi nahangaika kupata wateja katika biashara yangu, nifanye nini nipate wateja? Swali la kwanza nikimuuliza unataka wateja wangapi kupata mwezi huu, hana jibu. They don't know what they want. Au nikimuuliza unataka kuingiza kipato gani mwezi huu, hana jibu. Sasa if you do not know exactly unataka nini, how do you expect to get it? Kama unataka kwenda sehemu lakini hujui hiyo sehemu unayotaka kwenda ni wapi, utajuaje ukifika huko unapotaka kwenda? So this is the main problem ya watu kutopata mafanikio, is the lack of focus. Na ndio maana unamkuta mtu anaambiwa labda ukifanya biashara fulani inalipa, anajaribu kufanya ile biashara, akipata changamoto kidogo tu ana quit, kisha anasikia kuna biashara nyingine imeingia inalipa. Unamkuta mtu anaanza na biashara ya matikiti, anaacha, anahama katika kilimo cha matikiti, anaingia katika biashara ya network marketing kwenye kampuni fulani, anaacha, anaambiwa kuna kampuni nyingine nzuri ya network marketing, jiunge. Anajiunga, baada ya muda anaacha, anaambiwa I see, sasa hivi dili ni forex. Anafanya forex, anaona do haingizi pesa, anaambia wewe hujasikia mambo ya Bitcoin, Bitcoin ndo jambo lenyewe. Then anaingia katika Bitcoin. Kwa hivyo mwisho anajikuta anazunguka duara kama mbwa anayejaribu kufukuza mkia wake. Hafiki popote, anaona anapoteza muda na pesa zake na haachieve jambo lolote. So the first principle ya mafanikio ni kujua exactly unataka nini, what do you want? Na hilo swali usiseme tu unataka kuingiza pesa nyingi. What is pesa nyingi? Shilingi ngapi unataka kuingiza kwa mwezi? Okay? So let's say malengo yako ni kuingiza 5 million. So that's a good place to start. Okay, mimi nataka kuingiza kipato cha milioni 5 kila mwezi. So the following question should be, what do you need to do kuweza kuingiza milioni 5? Because the reality of the situation is huwezi kuingiza milioni 5. Nobody in this world anaweza kuingiza milioni 5. Na unaweza ukaniambia, Dr. Said, what are you talking about? Mbona tunasikia watu wengi wanaingiza milioni 5, Bill Gates anaingiza mabilioni na mabilioni ya pesa kila siku. Bill Gates haingizi pesa, anafanya vitu ambavyo vinamfanya viingize pesa. So Bill Gates hana control ya pesa ngapi zitaingia katika biashara yake. He has no control. The only person with that control ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amekupa control ya kitu kimoja, kufanya vitu ambavyo huenda vikasababisha wewe kuingiza milioni 5 kila mwezi. So for example, let me give you an example upate kunielewa vizuri, kwa sababu unaweza ukasema Said, naona Dr. Said, naona leo unaongea mambo ambayo mbona hayaeleweki. So I want you to listen to me carefully, kwa sababu usije ukawa hujanielewa. Kuingiza milioni 5 is not under your control. Let's say kama wewe una lengo la kuingiza milioni 5 mwezi huu na hujaingiza, huna haki ya kukasirika kwa sababu wewe huna control na kuingiza au kutoingiza milioni 5. Ni kama wewe kusema unataka jua lichomoze asubuhi saa 7 za mchana. It is not in your control that to happen. Okay? So what is in your control? You only have to focus katika jambo ambalo wewe una control nalo. So swala la kujiuliza, ili niingize 5 million kila mwezi, what do I need to do? So maybe upo katika biashara na una bidhaa ambazo zinauzwa 500,000, 550,000 shillings.
Kwa hivyo ili uingize milioni 5, kwa hivyo tunachukua milioni 5 gawanya kwa, tuseme hizo bidhaa zinauzwa shilingi 50,000. Kwa hivyo unahitaji kuuza bidhaa 100 kwa mwezi kuweza kuingiza 500,000. Lakini hata hiyo kuuza bidhaa 100 kwa mwezi huna control nayo. You have no control. Huna control kwa mteja atanunua au hanunui bidhaa. So the question you need to ask, swali ambalo unatakiwa kuuliza, what do I have control of? Mimi nina control ya kitu gani? Kitu gani naweza kufanya ambacho huenda ikasababisha mimi kufanya mauzo 100 kwa mwezi? So maybe hapo sasa utaangalia kitu ambacho tunaita your history. History yako nyuma inaonyesha nini? History ya kitu gani hapa namaanisha? Namaanisha history ya mafanikio yako, au kuna kitu tunaita the success ratio. Pengine umeona ukiongea na watu 10 angalau mtu mmoja ananunua. If you talk to 10 people, one person buys. So ili upate 100 people to buy, then you need to talk to 1000 people. Ili upate watu 100 kununua, angalau uongee na watu 1000. Na kuongea na watu 1000 ni jambo ambalo wewe una control nalo. You can talk to 1000 people kwa mwezi, okay? Ambayo hiyo ikigawanya kwa wiki manake ni watu 250, 250, ukigawanya kwa siku tuseme kwa siku 5, that means kwa siku unatakiwa uwatwangie simu watu 50 kwa siku. This is something you can do, na unaweza ukaweka ratiba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, hata pengine isifike saa 6 mchana, ukaongea na watu 50 kwa siku. This is something you can do. Option nyingine unasema, ah, lakini mimi sipendi kuongea na simu, naona napoteza muda katika simu, nataka njia nyingine. Unaweza ukatengeneza video kama hii ukairusha Facebook, ikisha ukawalipa Facebook ili watu 50 kwa siku waone video yako, au watu 100 au watu 500 kwa siku waone video yako. So that is something you have control of. Okay? That is something you unaweza ukacontrol. Kwa hivyo malengo yako yanakuwaje? Kwa hivyo lengo lako linabadilika kusema nataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, na badala yake unasema ni kushoot video ambayo itakuwa inaonekana na watu 2000 au 5000 kila mwezi ili niweze kuingiza milioni 5 kwa mwezi. That is how you become focused. Ujue exactly unatakiwa kufanya nini kutimiza malengo yako na kuhakikisha piga ua unafanya hilo jambo, whether unajisikia kufanya au hujisikii, you have to do it. Piga ua. Okay? So that is how you achieve success. Na that is how unaelewa exactly unataka nini na unaelewa exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. I hope umeenjoy hii video. Mimi ni Dr. Said Said na shoot hii video kutoka kisiwa beautiful island of Zanzibar. Let me show you. Niko beach hapa kidogo. So this is the beach. Okay, this is beach life. I hope umeenjoy hii video. Kama umeenjoy, naomba comment hapa chini. Tell me what you think about today's video. Niambie what you think about it. Unakubaliana na mimi, hukubaliani na mimi? Comment hapa chini, bila kusahau kulike, kusubscribe, share hii video kwa watu wengine na wao wafaidike. Talk to you soon. Tutaonana kesho katika video ijayo. Peace.